Hali ndio hivyo, kama tunavyoona ni kwamba pamoja na juhudi zote zinazoendelea, hawa watu wawili au hizi nchi mbili Ukraine na Urusi zimeendelea kushambuliana. Sma, unaona kweli kuna dalili ya hivi vita kuja kuisha siku moja?
Kuisha lazima vitaisha, hakuna vita ambavyo haviishi. Nadhani moja ya vita virefu zaidi vilivyowahi kupigana ilikuwa kati ya Persian Empire pamoja na Roman Empire, vilipiganwa takriban miaka 800 na Ulaya. Unajua kitu kingine ni kwamba watu wanajisahaulisha kwamba tunadhani kama Ulaya sio sehemu ya vita. Katika vita vingi sana vimepiganwa Ulaya na wanajulikana kwa kupigana vita vingi, na huwa nasema haistahiki kuitwa World War 1 na World War 2, vita vikuu vya dunia vya kwanza na vya pili. Walitakiwa waite European War 1 na European War 2 kwa sababu ni vita kati yao wenyewe kwa wenyewe, na walikuwa wana vita vinajulikana kama 100 Years War, vita vya miaka 100. So lakini vyote nilivyovisema vimekuja vikaisha. Kwa hiyo vita vitaisha, lakini swali ni kwamba vitaishaje? Kuna makala kadhaa ambayo nimeyatoa hapa kati nikaelezea Putin amekomaa sasa hivi baada ya kuangalia Minsk Agreement 1 na 2 na jinsi alivyodeal na hao marais wote kuanzia Bush all the way mpaka sasa hivi Trump 2, ameshajua jinsi ya kudeal nao, ashajua jinsi ya kufanya nao kazi, walivyomhadaa Angela Merkel alivyosema kwamba tulisign Minsk Agreement lakini alikuwa tuna mpango wa kuitekeleza, tulikuwa tuna buy time ili kuimarisha Ukraine. Kwa hiyo sasa hivi Putin anapeleka moto Ukraine bila, yani haijalishi kinachoendelea nje, wamseme wasimseme, anapeleka moto. Waweke vikwazo wasiweke vikwazo, anapeleka moto. Wapeleke silaha wasipeleke silaha, anapeleka moto. Masharti yake yamenyooka na yana msimamo, yani kwamba haya ndio masharti yangu. Na uzuri nilichokisema siku ile baada ya kikao hapa, nikasema nadhani hii ni fursa nzuri sana kwa Trump kwamba kaisikia direct kutoka kwa Putin, kwa sababu huenda washauri wake walikuwa wanamuingiza mkenge, wanampa taarifa ambazo sio. Na ni kweli baada ya kutoka pale, msimamo alioenda nao katika mkutano wa Zelensky akamwambia sitoruhusu kujiunga NATO, cha kwanza, maeneo ambayo yamekamatwa na Urusi yaachie. Kwa hiyo unaona kabisa msimamo aliokuja nao baada ya kukutana na Putin na alichoenda kukiongea ni tofauti na alivyokuwa kabla ya pale. Japokuwa kuna, unajua kila upande inavutia mambo yake na vitu kama hivyo. Sasa hivi Ukraine na Urusi amekuwa very lethal na amekuwa very surgical. Kuna maeneo mengi sana ambayo anayapiga ya kimkakati ambayo yanamuumiza sana. Juzi kuna kiwanda alikishambulia ambacho Ukraine walisema ni kiwanda cha kutengeneza coffee maker, zile mashine za kutengenezea kahawa, lakini kiuhalisia ni ndio maana hata Sergei Lavrov akasema you'll be naive, utakuwa ni mtu ambaye hujielewi kama kweli unaamini kwamba kile kiwanda kilikuwa cha kutengenezea mashine za coffee. Kilikuwa ni kiwanda cha kutengenezea chips, lakini cha kuhifadhia silaha. Ndio maana kilivyolipuliwa na kushambuliwa, aina ya moshi uliotoka pale na ukubwa ule moshi na rangi ya yale moshi haionyeshi dalili kwamba ilikuwa ni kiwanda cha kutengeneza coffee maker, bali inaonyesha ilikuwa ni moja ya vitu au majukumu yake ilikuwa ni kuhifadhi silaha. Ndio maana moshi uliotoka pale ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa ni mweusi. Aina ya moshi inakwambia ni fuel aina gani ambayo inaungua, iwe ni nyeusi, iwe ni nyeupe, iwe ni smokeless, zote wataalamu wa physics wana uwezo wa kukwambia na chemistry ni aina gani ya moshi ambayo ulikuwa unatokea pale. So vita vinaendelea, Mrusi anazidi kusonga mbele regardless waongee wasiongee. Haya mashambulizi yaliyotokea, kwa sababu it's a very big deal kushambulia eneo la kidiplomasia. Nikajaribu kuwasiliana na contact zangu ambazo ninazo kwenye upande wa Kirusi, wakaniambia kilichoshambulia yale majengo sio Urusi, ni air defense system za Ukraine ambazo katika harakati zake za kuintercept drones zilizokuwa zinakuja ndo zikahit hizo majengo ya EU. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba, ambayo nimeipata huku ni kwamba ni interceptors zenyewe za Ukraine ndo zilishambulia hayo majengo na sio kwamba Mrusi ka target moja kwa moja diplomatic houses za EU, Uingereza na kwingine. Lakini pia kuna upande wa Ulaya bado hawataki hivi vita kuviisha.
Trump anataka vita viishi, ila Ulaya bado sana. Kwa hiyo wanaopush hivi vita ni Ulaya. Lakini sasa hapa ndo unashangaa Ujerumani kuna moja ya viwanda ambavyo vimeshambuliwa na Urusi hapa karibuni, vilikuwa vinatengeneza cruise missiles. Ujerumani aliinvest over $5 billion na Ufaransa pia anainvest gharama nyingi na nchi zingine za Ulaya. As we speak, kadri tunavyoongea, hali ya kiuchumi ya Uingereza ni mbaya kiasi kwamba wako kwenye maongezi na IMF kwa sababu ya kupewa wanaita bailout loan. Bailout ni pale hali yako inavyokuwa mbaya kiasi kwamba unakuja kuokolewa. Bailout ni kuokolewa. Same thing kwa Ufaransa, na waziri wao wa uchumi anasema kabisa kwamba hali yetu ni mbaya, hatutoweza kusustain hata huduma za kijamii bila bailout. Kwa hiyo unakuta ni nchi ambazo uchumi wake ni uko dhoofu kiasi kwamba inabidi waende IMF wakapewa mikopo, na ninasubiri kuona iwapo watapewa ile mikopo, vigezo na masharti, alafu nataka tulinganishe na vigezo na masharti ya mikopo ambayo tunapewa sisi Afrika. So hali yao ya kiuchumi ni mbaya kiasi kwamba wanahitaji bailout kutoka kwa IMF. Urusi pia hali yake ya kiuchumi, vikwazo vimemdhoofisha. Actually amepunguza kukua kwa uchumi kutoka 3.5 mpaka 1.5, lakini bado uchumi unakuwa, sio kwamba ni mbaya sana, ila ukiangalia huku hali yao ni mbaya kiasi kwamba wanahitaji mikopo. So Ulaya ndo ambao wameshikia kidedea hivi vita viendelee kufanyika. Kuna usemi Trump ame rule out, amekataa kwamba hawatopeleka wanajeshi wa Marekani Ukraine, lakini naona kuna kamchezo kanataka kuchezekwa ambacho ni kupeleka private military contractors ambao ni mercenaries, majeshi ya kulipa kama kina Blackwater. Na ikumbuke Erik Prince ambaye ndo mwanzilishi wa Blackwater ni mshikaji mkubwa sana wa Donald Trump. Kwa hiyo tutegemee kwamba anarudi tena kwenye biashara, japokuwa aliuza Blackwater, walishabadilisha majina kadhaa, ila huenda akarudi tena Marekani as private military contractors. Wale wakiingia kule inakuwa ni game on, inakuwa wategemee kabisa kupigana na wanajeshi wa Ukraine. Kwa hiyo vita vitaendelea, ila nani atakayeamua mshindi ndo atakayeamua. Na vitu jinsi vilivyo ardhini ni kwamba Mrusi anazidi, Pokrovsk anazidi kuendelea maeneo ya muhimu. Actually Odessa kuna special operations, special forces, Spetsnaz pamoja na GRU wako active sana ndani ya Odessa. Sasa ukiangalia eneo ambalo analicontrol Mrusi kuanzia Donetsk huku unakuja mpaka Kherson, ukija unakuja huku mpaka Odessa. Wakikamata Odessa wanaigeuza Ukraine kuwa landlocked country. Landlocked country ni nchi ambayo haina bandari. Itakuwa kama Uganda au itakuwa kama Rwanda, kwamba hawana tena mpaka wenye bandari, na hichi ni kitu ambacho kimepelekea NATO wamepanic sana. Kwa hiyo wanaangalia several options jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo na tathmini yangu mimi ni kwamba Trump anataka amani kwa sababu anataka afanye biashara. Tayari ashaingia mkataba na wa Ukraine, kuna maeneo ya kuchukua madini na vitu kama hivyo, ila kuna vita haizi kufanya. Europe bado anataka kuendeleza vita, na Mrusi huku anaendeleza kupeleka moto kama kawaida. Kwa hiyo jedwali bado lipo, ila kuna other factors ambazo huenda zikachangia kwenye hivi vita. Kuna issue ya vita vya Iran na Israel ambavyo soon vitakuja, iwapo Armenia na Azerbaijan watahusika. Kwa hiyo kuna factors zingine ambazo zitakuja kuplay huko mbele, ila kwa sasa hivi kwa jinsi